Happy Women's Day kwa wewe mwanamke popote ulipo duniani. Unafahamu kwenye siku hii ya tarehe 8 March ama mwezi wa tatu ni siku yako. So dunia inaadhimisha kwa kuwakumbuka wanawake wote duniani. So na mimi acha nitumie fursa hii kukuambia kwamba Happy Women's Day na nakukubali wewe mwanamke ambaye unaifuatilia SNS popote ulipo duniani, au sio? Sasa kwenye siku hii vile vile kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea. Unafahamu watu wanajaribu kuifanya siku hii special. Wapo wanaowawish mama zao na wengine wanawatakia kila laheri wanawake ambao wamewasaidia ama kuwa na mchango katika maisha yao binafsi. Sasa siku hii kwa mrembo KIM NANA, yeye ameamua kuitumia kwa kutuonesha kuwa ni mjamzito, ujauzito ambao ameuficha kwa muda mrefu sana, kwa sababu picha ambayo ameweka inaonyesha tumbo lake likiwa kubwa sana. So ina maana kwamba alikuwa nao na alikuwa hataki kuonesha mpaka ilipofika siku hii ya tarehe 8 ambayo ni siku ya wanawake duniani, na yeye binafsi ameamua kuitumia kwa kuweka wazi kuwa ni mjamzito. Unafahamu amepata umaarufu mkubwa sana kipindi ambapo alikuwa karibu na Diamond. Wengi wakaanza kudhani pengine kuna mahusiano ya kimapenzi baina yao, na zilikuwa ni story kubwa sana ambazo sio KIM NANA wala Diamond walishawahi kuzizungumzia, ila zilikuwa zinaenea mitandaoni na watu wakiangalia the way ambavyo walikuwa karibu kipindi kile, kwa sababu alikuwa anaalikwa karibia kwenye event nyingi sana za Diamond, na kuna kipindi walienda kula good time kwenye yacht na nini, ambapo alikuwepo Diamond pamoja na timu yake na nini, na KIM NANA vile vile alikuwepo. So watu wakaanza ku question uhusiano wao kwamba inawezekana ni wapenzi, mbali na kwamba wao wenyewe hawajawahi kuweka wazi. Hii ilifanya apate followers wengi sana kwenye account ya Instagram, ana followers 600,000 na zaidi. So unaweza kaona kwamba sio jambo dogo. Sasa baada ya hizi rumors aliingia kwenye mahusiano na mtangazaji wa kituo cha East Africa Television ambaye anaitwa T-Boy, mahusiano ambayo miezi ya hivi karibuni hayajaeleweka kama yapo ama hayapo, kwa sababu pindi ambapo wapo kwenye mahusiano walikuwa wanajaribu kuonesha huku social media, lakini ikafika muda mambo haya yakakatika huku na wengi wakadhani pengine KIM NANA na T-Boy wameachana, na haijawahi kujulikana mpaka leo kama wameachana, waliachanaje ama ilikuwaje, au sio? Sasa ameweza kuweka wazi kwamba ni mjamzito kwa kupost picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram, na haifahamiki ujauzito huu ni wa nani, kwa sababu kama nilivyosema T-Boy haijulikani kama bado wako pamoja ama wameachana, na yeye mwenyewe siku za hivi karibuni ama miezi ya hivi karibuni hajaweza kumuonesha mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Hongera kwake kwa sababu siku hii ni special, na kama unavyofahamu ujauzito ni jambo ambalo mwanamke yoyote yule anatamani kupata. So yeye ameweza kupata na bado hajaweka wazi kwamba ujauzito wake una umri gani, lakini ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika tu Happy Women's Day, na hapa anaonekana akiwa ameshikilia kitumbo chake kikubwa kubwa kidogo. Hopefully wataalamu mtaniambia hapo pengine ujauzito huu una miezi mingapi. Anyway, una mtazamo gani? Umeishirikiaje siku hii ya wanawake duniani ama inaanzaje kwako popote ulipo duniani? Share kwenye sehemu ya comments na niambie leo kwenye siku hii ni mtu gani ambaye umemfanya kuwa special. Ni mama yako mzazi ama mwanamke yoyote yule ambaye ameplay part kubwa katika maisha yako? Inaweza kuwa ni mpenzi wako, shangazi na wengineo. Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.